Poa tu kabisa mwanangu.
Kama kaa uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Pole na safari.
Namshukuru Mungu nishapoa. Mungu kanifikisha salama. It's good.
China inakupenda kutoa tuna masuti nini?
Ah, si unajua tena tushabadilika, tushakuwa na hela sasa hizi. Kwa hiyo lazima ubadilike na kuvaa.
Si ndio?
Kuna mtu anaweza kaa anakuona kwa mara ya kwanza, pengine hakufuatilii sana, sasa ndo anaweza kawa na safari yake ya kukufuatilia inaanza hapa. Wewe unafanya biashara, unajishughulisha na nini? Umekuwa mtu wa Bongo China sana. Kipi ambacho kinakupeleka China sana, unarudi Bongo na nini?
Ah, mimi pia na duka ambalo linadili na kila kitu. Nguo, viatu, spare na magari sana. Sasa pia nahamisha biashara yangu kutoka kwenye hivyo vitu kuingia kwenye magari. Nitakuwa nauza magari rasmi kuanzia leo naongea, so kutakuwa kuna ofisi ambayo itakuwa na deal na hivyo vitu official. Yeah.
Sawa sawa. Sidhani kama una miaka mingi Taita tangu una safari za kwenda China kurudi Tanzania. Sijajua kwa nini kwa muda mfupi sana Taita una duka, watu wanakuamini. Nimeona juzi tu umepost umeshika fedha za watu wengi, kwao nashukuru kwamba asanteni kwa kuniamini. Sijajua ni mbinu gani hasa unatumia mzee.
Maisha ni bahati, mimi naamini kwenye bahati, siamini kwenye kujituma. So kuna watu pia wana miaka zaidi ya 10, 20, 30 kule na hamna aliyeweza kufikia mafanikio yangu. Yaani hilo ukatae ukubali. Iko hivyo. So ni connection tu ya watu na bahati.
Taita umedili na wasanii sana sana, na pengine unajua baadhi ya vitu ambavyo wasanii wanakuwa wanakwama navyo kwenye maisha yao kila siku.
Sana.
Pengine magari inaweza ikawa wanakutana na mawakala tofauti tofauti ambao wanawazingua labda kupata magari yao. Uko tayari kwenye kampuni yako kudili na wasanii, iwe ni kwenye nguo, iwe ni kwenye vifaa vya magari au magari yenyewe?
Ah, hapana, ningekuwa nataka hivyo ningefanya promotion ya hivyo mapema sana. Kwa saizi nataka kufanya tuna watu wa kawaida hivyo. Ila ingekuwa nataka hivyo ningefanya nao mapema sana, ningeanza nao yani.
Wasanii Kuna ugaigai wowote?
So hata promotion kwenye biashara zangu ningefanya nao, naweza kufanya hilo. Hata kwa leo nikiamua nifanye promotion na msanii nafanya. Lakini hakuna ugagei, ila mimi sitaki, yani nimeamua kukaa upande wangu.
Kuna ugaigai wowote ambao unauogopa? Oh, yeah.
Yeah.
Wasanii hutaki kufanya nao
Yeah, sitaki, yani just is my way. Nimeamua ku choose my way and I use way.
si ndio? Sasa na nimeona wakati uko China uliposti kufurahia kurudiana kwa Kajala na Harmonize, tukasema pengine Taita sasa hivi anaweza akarudi tena Konde Gang kwa sababu familia imeunganika tena.
Amna, ujue huu ni mwaka mpya. Mwaka ukibadilika mimi huwa nafutaga kila kitu ambacho kilikuwa kwa mwanzo, then na start new. So chochote kilichokuwa mara ya kwanza mimi nishakiacha. So na start upya hivyo. Niko hivyo yani. Hiyo ni official. Hata kama tukichokozana mimi na leo mwaka ujao hatuwezi kuchokozana, nitakuposti hivyo. Niko hivyo.
Umezungumza na rafiki yako Harmonize ambaye before ulisema hamjazungumza, pengine baada ya kumpost na nini mlipata wasaa kuzungumza?
Ah, hapana bado kwa sababu yeye yuko busy, mimi niko busy. Tukipata muda tutazungumza.
Oh, yeah. Neno lako zuri kwa hawa wachumba wapya mjini.
Wachumba wapya?
Si ni wapya? Kwani pete wamevishwa?
Ah, wale ni wale, hamna, wale sio wapya, wale ni wachumba, ni official, yani ni muda wachumba wa muda wote nasema.
Sio wapya.
Wale ni wachumba wa muda wote.
Hawajawahi kuachana au?
Hawajawahi kuachana.
Hivi Kajala amekuwa unblock?
Ah, bado hajani block.
Ah, na wewe uko tu sawa kublokiwa na shemeji?
Niko poa. I know, unajua watu wengi sana naona Instagram, so mtu kuni block mmoja au watu 10 I make sense. Kwa for me it's okay, sababu na watu wengi wanaoniangalia, ana watu wengi pia wanaomwangalia, so ni poa tu.
Oh, yeah. Kitu kikubwa cha kuambia mashabiki zako pengine na wateja ambao umewaletea hizo biashara.
Ah, kitu kikubwa nachokuambia mimi kwa sasa hivi naongoza goli 2 2-0 kwenye haya maisha. So ili niongoze goli 4 natakiwa niwe na mke na niwe na watoto na niwe na nyumba ili niongoza goli 5-0.
Okay.
Sasa hiyo inawahusu wateja kweli?
Ila Taita
Haiwahusu ila nawaambia kwa sababu kuna watu wanaongea ujinga. So this is for haters.
ila Taita kwa wanao ambao mnakutana China wanatoka Tanzania, wewe sasa hivi unajipa namba ngapi?
One. Mimi ni one. Hata ukatae ukubali. Mimi ni one mzee wangu. Yaani wewe kataa kubali, mimi ni namba 1.
Umeshindikana.
Mimi nimekaa chini ya miezi 6 tu na kila kitu. So nataka niweke namba ngapi?
Hawakuwezi.
Hawaniwezi, sio uongo. Akae mtu apinge.
Aje na fact zake.
Aje na fact. Mimi na kila kitu sasa hivi. Just only for 6 months.
Nasikia umeshusha chuma mpya.
Yeah, this is me na. Then kwenye birthday yangu nashusha kitu hicho. Da. Itakuwa balaa sana.
Hatari.
Pengine Taita kama si kutoka Konde Gang usingeyakuta.
Hizi hapa.
Maneno.
Taita China boy, gari branded mwaka mbele, au sio?
Yeah, this number 2. Yeah, number 2. Yeah, number 2. Number 1.
Taita China boy 1, Taita China boy 2.
Tata.
Tuko airport Dar es Salaam Tanzania.
Yeah.
Ngoja na msafara.
Tunapambana sana, tunapambana sana. Kwa vijana natakiwa waelewe tunapambana sana. Mafanikio ni kama haya. So Gen Z mimi napenda kwa si Gen Z.
Najua watakuja spidi sana. Lakini spidi yangu mimi nitakao mwaka huu naenda kuwashushia mzigo mkubwa sana Gen Z. Kwa wajipange. Najua watakuwa na akili, watakuwa na hela. So me I'm going to use my way.
Taita, hongera bwana, kila la heri bwana.
Kuwa ndio utajiri wako kabisa. Cool. Taita.
Ladies and gentlemen, Taita
Kama kawa.
Poa vipi?
vipi?
Nzima.
Poa vipi mwanangu?
Pole na safari.
Poa. Asante mwanangu, kwema.
Hapo hapa nafikiri hapa tupate background ya arrival hapa.
Shwari wazee.
Tuko sawa.
Ivoni mbona wewe chunguza vizuri. Fina nisaidie moja.
Safina washikaji maiki moja, hebu saidia na mimi moja.
Hapo sawa hapo.
Kwa kifupi wewe unawafanyia kazi wenzako.
Yaani hivi nyingi nani zinatisha. Fresh eh? Bwana, tuko arrival hapa airport Dar es Salaam Tanzania kuja kumpokea Taita China Boy. Sasa hivi anaenda kama moja kati ya mfanyabiashara kutoka Tanzania na huko China, ndo amerudi leo. Tuzungumza naye maili matatu akiwa ametua hapa, atuambie habari zake pia. Mkubwa vipi?
Kopo watu.
Ndio utajiri wako kabisa. Cool. Taita.
Ladies and gentlemen, Taita
Kama kawa.
Poa vipi?
vipi?
Nzima.
Poa vipi mwanangu?
Pole na safari.
Poa. Asante mwanangu, kwema.
Hapo hapa nafikiri hapa tupate background ya arrival hapa.
Shwari wazee.
Tuko sawa.
Ivoni mbona wewe chunguza vizuri. Fina nisaidie moja.
Safina washikaji maiki moja, hebu saidia na mimi moja.
Hapo sawa hapo.
Kwa kifupi wewe unawafanyia kazi wenzako.
Yaani hivi nyingi nani zinatisha. Fresh eh? Bwana, tuko arrival hapa airport Dar es Salaam Tanzania kuja kumpokea Taita China Boy. Sasa hivi anaenda kama moja kati ya mfanyabiashara kutoka Tanzania na huko China, ndo amerudi leo. Tuzungumza naye maili matatu akiwa ametua hapa, atuambie habari zake pia. Mkubwa vipi?
Kopo watu.
Kama kaa.
Kabisa mwanangu.
Yaani ningekuwa nimegundua mimi ningesimama kule.
Sasa tunachukua kwenye nini? Kwenye mic imeandika.
Huwa na fikra zake anaziamini.
Fina nisaidie moja.
Safina washikaji maiki moja, hebu saidia na mimi moja.
Hapo sawa hapo.